Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumuhusu Mange Kimambi. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi alikuwa ameposti picha ya mzungu mmoja ambaye alikuwa na trendi huko mitandaoni, watu wakisema kwamba ni mume wake na Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi akasema yule mzungu sio mume wake jamani. Akatuelezea pale akasema hata yeye hamfahamu huyo mzungu ambaye anasemekana na kusema kwamba ni mume wa Mange Kimambi. Sasa leo jamani, Mange Kimambi ameweza kuposti picha kadhaa hapa zikionyesha mume wake halisi ambaye alofunga naye ndoa ya Kiislamu, na yale maswali ambayo watu waliokuwa wakijiuliza kwamba Mange Kimambi ni Muislamu jamani. Na katika comment nakumbuka Mange Kimambi akajibu kwamba kwani unadhani mimi dini gani dia? Maana mama yangu alikuwa Muislamu 100% wa kuitwa Asha Saidi, baba yangu Muislamu wa 100% na kuitwa Jumanne Ramadhani Kimambi, na madrasa nimesoma Arusha School, na fimbo za madrasa nimechezea sana tu. Yani wakati anasoma madrasa anakumbuka kipindi alichokuwa anapigwa fimbo sana. Tunafahamu madrasa kama hauelewi lazima fimbo zikuhusu sana. Lakini pia vile vile jamani, katika hii posti hapa ameweza kuposti, kuandika ujumbe mzito na caption hii ikisomeka hivi, na nukuu kama alivyoandika, anasema: leo nimerealize kumbe watu wengi humu wamenijua juzi tu mpaka wananiuliza kama mimi ni proud to be. I say, mimi kwenye ndoa yangu ya kwanza mzungu alivalishwa na kanzu kabisa, na familia yangu ndiyo aje kutoa mahari kwa wapare. Lo. Na ndoa ilifungwa ya kiserikali ili kila mtu abaki na dini yake. Mimi ni proud to be Muslim, ila this 3 2, anasema this 2 3 years, anasema this 2 mpaka 3 years kama nimejisahau mwezi wa Ramadhani, I need to get it together. Picha ya mwisho mmemwona mama yangu Dr. Mwele ana smile mpaka jinsi mzungu anashindwa kumtambua aliyekuja kumtolea mahari. Nitakulilia mpaka kiama mama yangu. Uwi nikiona hizi picha ulivyonizoesha na kuziba pengo la mimi kumkosa mama yangu mzazi kwenye harusi yangu, basi ndo nazidi kupata nguvu ya kumpambania Naomi. Wewe na marehemu baba yangu mkubwa Mzee Idi Kimambi mlijua kuziba pengo la mimi kukosa wazazi wote wawili wakati naolewa. Yani nilijiona nina wazazi wote wawili. I love you now and forever. Mwele Ntuli na baba mkubwa. Alafu akaweka emojis za kulia pale. Anaendelea kusema, halafu nyie vikaragosi mnaonisema eti na wigi moja, mmeona watu tunabandika males wigi ni 2009 hiyo kipindi hiko males wigi wanabandika wenye macho anasema wenye hela tu mjini. Tunatokea kama Wasomali. Wabongo macho yanawatoka. Kipindi hiko nchi nzima les wigi anabandika Merce Gelabawa peke yake. Alitoka Marekani na huo ujuzi. Les wigi yenyewe hiyo unanunua nje ya nchi. Yani kina Mange tunabandika males wig na ya human hair, Brazilian hair in 29, yani 2009, kipindi bado nyinyi machangudoa chafu mko vijijini huko. Eti leo mnabandika viwigi vya plastic vya 200,000 kwa Jonijo, mnafungua mabakuli. Mange ana wigi moja, pumbavu. Watu tumeachoka hayo males wigi, tumeanza kuyabandika 16 years ago. Tumechoka jamani, tumechoka. Muage na adabu, wadangaji wachafu mlioingia mjini juzi tu. Mnabandika viles wigi vya kukakamaa kama stili waya kwa Jonijo, na sitoi kiki pumbavu. Yani manake hapa Mange Kimambi aliyomchana nafikiri hapa ni Gigy Money. Tunafahamu kwamba siku za karibuni hapa Gigy Money aliweza kumchamba Mange Kimambi na kumuongelea jinsi gani alivyo, sijui tunakumbuka ile live ya Gigy Money alimchana sana Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi kupitia hii post hapa ameunganisha na namna gani amemchana humo humo katika hii post, ambaye pia amewajibu watu maswali kwamba kuhusiana na mume wake kuhusiana na dini yake, lakini pia vile vile maisha ya nyuma kidogo ya Mange Kimambi huko back in then kuanzia 2009 huko nyuma alipoolewa na huyo mzungu ambaye alibadilisha dini, amini alivalishwa kanzu ili mradi aende kufunga, amini kutoa mahari kwa ajili ya kumwoa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi ni Muislamu bana, lakini ile ndoa iliyofungwa 2009 huko nyuma ilikuwa ni ndoa ya kiserikali, na ndoa hiyo ilikuwa ya kiserikali ambapo kila mtu alikuwa na dini yake. Maana yule mzungu alikuwa na dini yake, lakini pia vile vile Mange alibakiwa na dini yake, lakini alivalishwa ile Kiislamu kwa sababu tu ya ile taratibu na tamaduni za kina Mange ambapo ni Waislamu wao, na ikabidi sasa mzungu akubali. Sasa kumekuwa na comments mbalimbali kuhusiana na hii issue bwana katika hiyo post ya Mange Kimambi. Huyu anaitwa Doroth Caroline anasema Mange una ngozi ya kitajiri tangu muda sana. Yani tukiangalia hizo picha za zamani ambazo Mange ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, so huyu ameweza kutoa hisia yake kwamba Mange ana sura ya kitajiri toka zamani. Huyu anaitwa Amani Fels anasema kifupi Mange ni mzuri kitambo. So watu wanazidi kumwaga sifa kwa hizo picha ambazo Mange amejaribu kushare kwenye Insta story, I mean Instagram yake, wakimsifia kwamba Mange ni mzuri toka zamani. Huyo mwingine anasema, anaitwa Shavia wa Mchongo, anasema dada una nyota na wazungu, ukiachana na shemeji Peter na Manara, so jina lako la Kiislamu ni Ashura Mange. I say watu wanajua jamani kuongea maneno ya kipashkunaku. Sasa Ashura Mange imeandikwa wapi ndugu yangu hapo Shavia wa Mchongo? So hivyo ndio jinsi ambavyo watu wanazidi kucomment. Huyu anaitwa James Delicious. Hello. Anasema ha ha ha. Nimependa hapo kwenye machangudoa wachafu, nimependa zaidi baluza. Sasa hao machangudoa wachafu watu bila shaka mshamjua nani ambaye anazungumziwa hapa, imemkuta. Na watu walikuwa wakimwambia kwamba wewe hauogopi nini wa nini, akasema haogopi nyau wala paka. Sasa hayo yamemkuta ambayo watu wamezidi kucomment na kufahamu kwamba ni nani ambaye anazungumziwa hapo. Na huyu anaitwa Butterfly anasema una mume mzuri. Lakini nikujuza tu kwamba huyo mume wake walishaachana huko nyuma, na sasa hivi yuko na maisha mengine hivyo yani. Lakini huyu anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya, anasema huyo dada aliyekaa nyuma ya mlango picha ya mwisho kama hakutoka bush basi ni dada wa kazi. Watu wanajua kuchunguza jamani katika hizo picha. Watu wameangalia katika ile mtu yuko nyuma ya mlango huko akasema kama sio katoka bushi basi ni dada wa kazi. Lakini huyu mwingine anaitwa Shambite anasema ila ulikuwa mzuri dada wa taifa, mashallah. So hizi ni sifa kadhaa ambazo watu wamezidi kuzitoa huku kwenye comments kuhusiana na hizo picha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni issue nzima ya dini ya Mange Kimambi. Watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba Mange Kimambi ni Muislamu, wengine walikuwa wakijua ni Mkristo kwa sababu jinsi ambavyo anavaa na nini nguo zake, lakini pia vile vile na kukaa Marekani kumembadilisha, amekuwa kama mzungu mambo yake, kumbe ni Muislamu ambaye amesema kwamba Ramadhani inayokuja atabadilika, tuone itakuwaje. Nimekuleteni haya machache. Mimi naitwa Mswahilina, hii ni AfroMedia. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.